Wiki iliyopita hiyo Alikiba ameachia EP yake na imeanza kufanya vizuri sana kwenye mitandao mikubwa. EP ambayo inafahamika kwa jina la Starter na imeanza kuwa trending kwenye mitandao mikubwa ya kustream muziki. Hii tunaweza kusema ni rekodi ambayo anaiweka Alikiba kwenye muziki wake, na ukumbukwe Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakilalamikiwa sana kuhusiana na kuachia project. Linapokuja swala la kuachia project, watu wengi walikuwa wakimlalamikia Alikiba kwamba amekuwa mzembe na mambo kama hayo. Kupitia Apple Music Top Albums, Alikiba ameshika namba 1 na albamu yake ya Starter, akiwazidi wakina Future, Chris Brown, Rema, Asake, Young Lunya, Lim Crazy, Jay Melody, Nyashinski, Fireboy, ambayo hiyo ni kwenye ile top 10 ya zile album ambazo zinafanya vizuri kupitia Spotify. Pale Alikiba yeye anashika nafasi ya kwanza. Mfalme wa Bongo Flava Alikiba amefanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye album zilizo trend Boomplay Tanzania kupitia EP yake ya Starter EP. Hiyo imeongoza chati hiyo ndani ya siku 3 na tangu ilipoachiwa. Mafanikio makubwa ambayo yameipokonya nafasi ya kwanza album ya Real Jay Melody Therapy iliyokuwa inashikilia nafasi hiyo kwa miezi 5. Hapo mwanzo rekodi hiyo iliyoshikiliwa na D-Voice pia, ambayo pia albamu yake ilidumu namba 1 kwa miezi 5. Zaidi ya mafanikio hayo kwenye Boomplay, Starter pia inaongoza kwenye Apple Music Tanzania kwa album namba 1. Nyimbo zote 7 za EP hizo ambazo zipo kwenye Tanzania Apple Music Top Song, hali inayomfanya Alikiba kuwa msanii wa pili mwenye nyimbo nyingi zaidi, kwa maana nyimbo 11 kwenye chati ya nyimbo bora za Apple Music, akitanguliwa na Marioo mwenye nyimbo 13. Na unaambiwa mafanikio haya yanaendelea kuthibitisha kukubalika kwa Alikiba na uwezo wake wa kuendelea kutaka kubakia kwenye kilele cha soko cha muziki wa Bongo Flava, kuwazidi wasanii kama Future, wasanii kama Chris Brown, Rema, Asake, lakini pia Young Lunya, Jay Melody na Fireboy na Nyashinski. Sio kitu kidogo. Watu wengi nimeona pia wanapongeza EP ya The Starter ya kwake Alikiba, EP ambayo imekuwa na ngoma ambazo zinafanya vizuri, ngoma kama Top Notch, ngoma ambayo amemshirikisha Jay Melody mwenyewe pia inaitwa Hatari. Ni ngoma ambazo zinapendwa sana. Pia ukiingia hata kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok huko utakuta watu wengi sana wanajirekodi ngoma za Alikiba. Ukienda pia pale Shazam watu wengi wanaitafuta sana EP ya mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Kwa hiyo hii inaendelea kumfanya Alikiba kuwa miongoni mwa wasanii wa kongwe ambao hawachuji na wanaendelea kufanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye muziki wake wa Bongo Flava. Nikusomea baadhi tu ya comment usikie wadau pia wanasemaje juu ya mafanikio makubwa ambayo amekuwa akiyapata Alikiba kupitia muziki wake. Huyu anasema nyimbo zote ni nzuri kwenye EP ya Alikiba, ukijaribu kuangalia mdau anamsifia, anasema huyu ndio mfalme sasa. Watu wakiwa wanadhihirisha kwamba kweli Alikiba ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava. Huyu anasema hamna kitu na wapa siku mbili tu mtaona ngoma azikeshi hizo, subiri mwenye mji wake aangushe kitu uone. Hapa anazungumzia Diamond Platnumz, na ukumbuke Diamond Platnumz ametangaza pia naye kwamba ndani ya siku 3 anaachia ngoma, na leo ni siku ya pili, bila shaka kesho atakuwa akiachia ngoma yake mpya ambayo amesema amemshirikisha msanii mkubwa wa kimataifa. Watu wengi wanatamani kuona. Kwa hiyo hii comment ya huyu jamaa anasema hamna kitu, ngoja aje arudi mjini mwenye mji wake, ni kama anamsema Diamond Platnumz. Kuna jamaa akaja akamjibu hapo akamwambia roho mbaya tu. Anasema akamjibu hapo sio roho mbaya, atanipa nini, ukweli mtupu, Kiba kashaisha kimziki. Aache Konde Mario na Mondi njo wanawekewa mziki sasa hivi. Kiba hamna tena hapo, number 1 siku mbili tu kwisha potea. Mdau huyo Akijaribu kuichambua ngoma ya Alikiba. Kuna mwingine akaja akamjibu hapa akamwambia angekuwa kaisha kimziki asingeuza, huyo ndio anaofanya mziki wa Bongo Flava uonekano, sio mapiano zenu hizo, huwezi kuelewa wewe mtoto 2000. Wadau wakawa wanabishana hapo kuhusiana na mziki ambao anaofanya Alikiba ukikompea na wasanii wengine. Watu wengi wakawa wanaonyesha fire hapo kuonyesha kukubali. Huyu hapa anasema hongera kwake, ila nafikiri tunatakiwa kupiga hatua zaidi. Msanii atoe album iwe trending Africa nzima au hata iwe kwenye top 10 ya Afrika. Haya mambo ya trending za Tanzania tu sasa tuachie wakina Marioo, Jay Melody. Yani kuna level sasa wasanii wetu wakubwa wanatakiwa kuwa kwenye soko la Afrika. Huyo hapo mdau yeye amekubaliana kwamba kwa sasa ni kama wasanii wanatakiwa waanze kuangalia soko kubwa la kimataifa na sio soko la ndani tu. Manake ukiangalia kwenye hii listi ni listi ya Boomplay pamoja na Spotify kwa Tanzania, ndipo unapowakuta kina Alikiba wakifanya vizuri huko. Anasema nimeamini sio lazima kwenda kimataifa, maana kule kuna watu wabaya kama wakina Didi. Official Alikiba tupe mziki mzuri mfalme, unawaringia ringia. Haya, sawa, huyo ni mdau pia amecomment hapo kuhusiana na King Mfalme Alikiba. Huyu hapa anasema alafu Alikiba hatumii nguvu kabisa. Anasema safi sana, sio mbaya. Kwa maana hiyo rekodi ambayo ameiweka Alikiba. Huyu anasema kumbe Dvoice kakaa miezi 5 du. Yaani mdau alivyoona kwamba Dvoice naye ameshawahi kuingia kwenye hizo chat, anaona kama Alikiba bado hajafanya kitu hivi. Huyu hapa anasema word, anasema wow, anasema huyu ndugu angekuwa anatoa nyimbo back to back angesikika yeye tu, haki ya Mungu. Anamaanisha kwamba ngoma ambazo huwa anatoa Alikiba ni ngoma kali na ni ngoma kubwa. Kwa hiyo kama angekuwa anatoa mfululizo basi huenda tungekuwa tunashuhudia ama tunaona ngoma nyingi zikiwa zinafanya vizuri kutoka kwake. Huyo ni miongoni mwa wadau ambao wamecomment hapo. Kwa hiyo hii ni habari kubwa siku ya leo kutoka kwa mfalme wa Bongo Flava Alikiba ambaye amefanikiwa kushika nafasi ya kwanza kwenye album zilizo trend Boomplay Tanzania kupitia EP yake mpya ya Starter EP. EP hiyo ambayo imeongoza kwenye chati ndani ya siku 3 tangu ilipoachiwa, mafanikio makubwa ambayo yameipokonya nafasi ya kwanza album ya Jay Melody The Therapy iliyokuwa ikishikiliwa nafasi hiyo miezi 5 hapo mwanzo. Rekodi hiyo iliyoshikiliwa na Dvoice pia albamu yake iliyodumu namba 1 kwa miezi 5. Kwa hiyo Alikiba pia ana kazi ya kufanya ili aweze kutoa hiyo rekodi ya Dvoice kutokea WCB. Wasio comment, tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.